Naam, kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, na tunaendelea na darasa letu katika sifa na tabia katika herufi yako ya mwanzo. Na kumbuka, kwanza kabisa tuseme kitu kimoja tu kwamba herufi hii ya mwanzo hatuiongei kwa kubahatisha. Tulifanya utafiti katika muda wa miaka 7. Sasa hivi tuna wastani wa miaka 10 na zaidi. Ni kitu ambacho tulikifanya kwa lengo la kuwaelimisha watu, kwa lengo la kutambua wewe ni nani, unataka kuishi vipi. Na sasa tuko kwenye herufi S, mwanaume. Mwanaume mwenye kwanza na jina linaloanza na herufi S. S ikiwa sha bado ni S, S ikiwa saa bado ni S. Yaani Saidi au Shabani wote ni S. Mwanaume ambaye atakaanza jina linaloanza na herufi S, mwanaume huyu tunasema kwamba kuanzia kuzaliwa kwake ni mmoja katika kijana mwenye bahati sana. Anakuwa na bahati na mwenye akili, mwenye mafanikio, mwenye kufanya kwamba usibishane naye kwenye mahara ambako wewe unasema hawezi kufanikiwa, yeye atafanikiwa. Hii sifa kubwa sana kwao. Labda nimeanzia juu, nianzie chini. Katika makuzi yao kipindi cha utoto hawana magonjwa mengi, lakini kupata ajali ya utoto ni kawaida. Labda mama anabandika maji ya moto, yeye katambaa tambaa akagusa, akaungua, hiyo ipo. Labda akavamia jiko au akavamia chochote kitakachomfanya kumpe majeraha, hilo jambo lipo. Na anapofika kuanzia miaka 7 kwenda mbele, ni mtoto ambaye akiwa kwenye mchezo ukimuita utamuona kama mtoto jeuri, kwa sababu tu akiwa kwenye mchezo anafurahika sana na mchezo. Huyu ni mtoto mwenye kupenda watu, kwa sababu yeye ni mtu wa watu. Akili yake ni kubwa mno. Kwa bahati mbaya, kama wewe mzazi una mwanao uliyempa jina linaloanza na herufi S, ni mwanaume, alafu unamwona shuleni afanye vizuri, hebu chunguza nini hasa kinachomfanya asifanye vizuri. Lakini kiuhalisia ni mtu ambaye anaweza kufanya vizuri shuleni, anaweza kufanya vizuri kwenye chochote kile ambacho anafanya. Malazi katika kipindi cha umri mdogo sio makubwa sana, lakini malazi ya kupata msukosuko au ajali katika kipindi chake kabla miaka 7 tangu kuzaliwa, hiyo inaweza kupatikana. Lakini kuanzia miaka 7 kwenda mbele, kuanza kusikia mwili kama vile mzito, kama amebeba kitu fulani, hiyo hali inaweza kumkuta mtoto ambaye kama jeuri kwenye jambo analolipenda. Naomba nieleweke vizuri, kama kuna kitu anakipenda na anakifanya kwa wakati huo, alafu wewe unataka kumtoa kwenye kile kitu umpeleke kwenye kitu chako, utamwona kama jeuri hivi. Lakini mtoto mwenye kupenda kujifunza sana, kila kitu anatamani kujifunza, ni mtoto ambaye anapenda kucheka na watu. Nirudi nyuma, akiwa mchanga ni rahisi kubebwa na watu mbalimbali. Yaani mama ambaye atampa mwanaye wa kiume jina linaloanza na herufi S anaweza asimlee peke yake, kwa sababu watu wengi watapenda kumbeba. Naomba mwanao naye huko, nipe fulani yupo kalala, hebu nipe nikae naye. Yaani hiyo ni kawaida sana, watu wenye kupendwa sana. Kuanzia miaka 7, 14, 15, hali ya kusikia mwili mzito, kusikia kulala inakuwa kubwa. Anapata usingizi sana wa mchana, labda ikija changamoto za kimaisha. Na kutokana na umri wake mdogo, kuanzia miaka 15 kwenda juu, ni mtu ambaye ana uwezo mzuri wa kutengeneza maisha. Hata kama yuko shule anasoma, akijaribu kufanya biashara itaenda, akiomba kazi atapewa, anachokifanya kitafanikiwa. Kuanzia miaka 15 tu kwenda juu. Ukimwacha kwenye biashara ni tofauti na ukikaa wewe, kama wewe sio S. Yeye atakuwa na bahati kubwa kufanya biashara na iende vizuri. Na anapofika kipindi cha kufanya shughuli zake yeye mwenyewe, shughuli hizo zitakuwa na mafanikio makubwa, hasa akiwa na umri wa kuanzia miaka 15. So kuanzia mdogo Lakini 15 ndo mtu anaanza kupata akili za kupambanua mawazo yake, kufanya kutaka afanye nini. Asakiwa kama S, kama vile labda Saidi, Samueli, Salum, anakwenda kwa jambo lake. Shabani, Shaibu, Sulemani, anaenda Sultani. Na maana nataja haya majina kwa sababu kuna maswali mnaweka hapo. Sha je ni S, Sha ni S, Shafii, mengi tu, lakini hizo zote ni S. Ni watu wenye sifa, watu wenye watu, anakubalika kwenye jamii. Jamii manake ya wanawake, ya wanaume, ya wakubwa, ya wadogo, watoto, wote ni watu wenye kumkubali yeye kwenye chochote anachofanikiwa kukifanya. Ana mafanikio makubwa sana. Lakini inapofika miaka 28 mpaka 33 anaingia kwenye kikwamo. Kama anafanya chochote anahitaji kiwe kizuri. Akichunguza umri wake, amefika umri wa miaka 28 mpaka 33 hajavuka, na hata akivuka kuna 5 na 6, ya 4 na 5, sorry, 4 na 5, 33, 34, 35, manake ni miaka 7. Hii ni miaka migumu sana, ni miaka ambayo hawezi kuona mafanikio kabisa, ni miaka ambayo anaweza kuwatukana waganga wake, ni miaka ambayo kila anachokifanya hakiendi ila kinaharibika. Kama anatumia pesa kuingiza kitu kiende vizuri, hakiendi. Kama ana mali zake zitafilisika. Hata ndoa yake inaweza kuwa na maugomvi ugomvi kwa wakati huu ili ivunjike. Anaweza pia hata kufukuzwa kazi. Anaweza pia kuacha kazi. Anaweza kuwa na maadui wengi katika kipindi hiki, miaka 7 hii. Lakini Mwenyezi Mungu akimvusha hii miaka 7 kuanzia 36 kwenda okay, yes. Kuanzia 28 mpaka 35, kuanzia 36 kwenda mbele, huenda Mwenyezi Mungu akaanza kumsaidia, mambo yakaanza kufunguka vizuri, kama atajitambua na akafanya tiba za mila na desturi ili zifunguke vizuri zaidi kama alivyokuwa kabla ya miaka 28. Wako wachache wanayepata matatizo haya kabla miaka 28 na wako wachache wanaochelewa miaka 28, ila 33 lazima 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 aonane na kikwamo cha aina yoyote kulingana na level yake. Kwa nini nimesema lazima mara tatu? Kwa sababu kama atapita vizuri 28 ile 29, 30, 31, 32, 33 atakutana na kikwamo kabisa. Na kikwamo kinachokuta 33 ni kibaya sana, kibaya sana, kibaya sana. Nimesema pia mara tatu kwa sababu anaweza kupoteza hata uhai wake asipokuwa makini. S inafanana sana na G. G inahitajwa kama ga au gi, go, ge, gu, ga, ge, gi, go, gu, ga, ge, gi, go, gu, sa, se, si, so, su, sha, she, shi, sho, shu. Nimekumbuka hizo tatu: ga, sha, sa.
Jina lake tu likitajwa katika mfumo huo, basi 33 hawezi kutoka. Nimeitaja G kwa sababu kwenye kituo hiki sikuweka kwenye G, lakini G ndio ya kwanza, ndio ya saba. S ni ya 19 katika alfabeti. G ni ya saba katika alfabeti. A mpaka Z, G ni ya saba, S ni ya 19. Katika mzunguko wa nyota 12, S inakuja kuanguka kwenye namba 7 ambayo inabebwa na G. Ga au G. Isiwe G inatajika kama George, J. G inatajika kama Ga, ndo naizungumza hapa. Tuko kwenye S, mwanaume. Kwa miaka 33 ni wakati ambao ukiwa umepewa jina hili tangu utotoni huwezi kuvuka salama. Huu ni utafiti. Huu ni utafiti. Na ukiferi unaweza kupoteza uhai wako. Jitahidi sana kuanzia 28 kuweka umakini sana. 33 kama ukupata misukosuko mkubwa tangu 28, ikifika 32, 33 anza kuwa makini na kumwomba sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukifeli utapoteza uhai. Ndoa inaweza kuvunjika, kazi inaweza kuharibika, biashara inaweza kufilisika, kipato au uchumi unaweza kushuka, magonjwa yanaweza kuingia. Nyota hii ni pendwa sana kuanzia udogo mpaka mwisho wa uhai, na ni watu ambao wagonjwa sana katika mapenzi. Wakipenda wanapenda kweli kweli, wanachanganyikiwa na wana bahati ya kupendwa. Wakipendwa, wale wanaowapenda wanawapenda kweli kweli. Mtoto wa kike kama atampenda mwanaume mwenye herufi S, aweza hata kumwambia mzazi wake, kama hutaki niolewe na huyu najiua. Mtoto wa kiume akipenda mzazi wake hataki, anaweza kweli kujiua. Na kwa ajili hii wana nafasi nzuri ya kupendwa. Mwenyezi Mungu amewapunguza. Mungu ni mjuzi sana, amewapunguza katika kipindi cha umri mdogo. Mtoto wa kiume atakayepewa jina linaloanza na herufi S aweza kupungua nguvu za kiume akiwa na umri mdogo sana sana sana, hata miaka 20, 21, 22, 23, 24, japokuwa 25 na zaidi kwenda juu. Na hii inampunguza kwa sababu kutokana na kupendwa kwake na akiwa hodari, mwenye nguvu, kapelekwa jando, kafundishwa kudili na mwanamke vizuri, ana nguvu, inakuwa hatari hiyo, mtaani patakuwa pakaliki. Ndio maana Mwenyezi Mungu anampunguza nguvu zake, hasa kabisa kuanzia miaka 25 kupanda juu. Na kwa nini anampunguza? Huyu ni mtu mwenye kupata maumivu makali ya kichwa, maumivu makali ya tumbo, hasa gesi tumboni, maumivu makali ya miguu, yanakuwa matatizo makubwa sana kwake. Nikumbuke kidogo na niombe. Nakumbuka na naomba. Nakumbuka mwaka 2001 niliingia studio kufanya music Bongo Flava wakati huo tukiwa na kaka yetu Claes Bufa, tukiwa na kundi letu tuliita Vichwa Jeuri, tukafanya wimbo ambao uliitwa Gereza Sio Kaburi, tukaupeleka redio ya kwanza ilikuwa ni Clouds FM, na DJ wa kwanza kutupigia mziki wetu alikuwa Steve B.
Nimeomba, naomba tena kwamba taarifa ambazo nimeliwahi kuziona kwenye mtandao kwamba Steve B anaumwa, anaumwa, anaumwa. Kama ningepata fursa ya watu wake wa karibu wowote wale, hata kama wakiniambia nisimuone, lakini ningetamani sana kumuona, kwa sababu ndoto zangu za kimziki yeye aliziinua, kwa sababu muziki wetu tulipompa sisi aliugonga. Kipindi hicho Clouds FM iko gorofa ya Kitega Uchumi pale Posta, jirani na sanamu ile ya askari kwa pale Posta, lakini aliigonga usiku saa 4, nakumbuka wakati huo sana. Tena aliirudia mara nne, mara nne alirudia CD yetu kwa wakati huo. Mika Mwamba alitufanyia ile, ndo alikuwa producer. Gereza sio kaburi. Niliandika mwenyewe wimbo huu kwa kumpenda kaka yangu mpendwa sana, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Sasa hivi naona kabisa kama ningepewa fursa ningemtibu. Hii si mada, lakini najua kwamba nimeambiwa anavimba miguu, ana ugonjwa si wa moyo nini. So tatizo tu kwamba hatuaminiki sana sisi watu wa tiba za asili. Lakini kama yeyote aliyekuwa jirani na Steve B, ukiwepo wewe ndugu yangu Soudybrown, naamini wewe una uwezo kumfikia Steve B. Nikipewa fursa, siamini au sitaki kuwaaminisha umma kama Mwenyezi Mungu naweza kuwa ameninyoshea sana mkono, lakini nina uwezo mkubwa sana kumwomba Mwenyezi Mungu na kufahamu maradhi yao, nikamtibu na akarudi kuwa safi. Mungu ni mjuzi. E Mwenyezi Mungu, nakuomba unijalie. Naomba mizimu ya mama, mizimu ya baba, mizimu ya Kolelo, mizimu King'wasa, mizimu ya Mihange, mizimu ya Mbago mwana Matatola, mizimu ya kina Kingalu, mimi Mkolelo, mimi Ali KK, mnisaidie. Hawa watu watakayesikia taarifa hii wakaguswa, wanipe, si mada yangu, ila wanipe huyu mtu, mimi nimfikishie dawa zangu aweze kupona, kwa sababu najua hili Mungu umenipa wewe maarifa. Malazi ya kuumwa kichwa, tumbo na miguu ni malazi yanayomsumbua sana sana sana. Malazi mengine nitasema baadaye kidogo, au nisisahau niyaseme kabisa. Malazi ya mapafu. Hasa malazi haya ya mapafu yanawajia sana kuanzia miaka 70, 54 au 74. Malazi ya mapafu katika 54 au 74 ni malazi yatakayoondoa uhai katika maisha yao. Kuambia mapafu yamejaa upepo, au mapafu yamejaa maji, au mapafu si yapitishi hewa, au mapafu si, yani wanaweza kuambiwa hadithi yoyote na wanasayansi, ila inakuwa ni sababu ya yeye kumpoteza katika ulimwengu. Yote najua haya. Huyu bwana nimemkumbuka na nimemtaja kwa sababu yeye ni S, ni Steve B. DJ mmoja alikuwa mzuri, mwenye roho nzuri, alitusaidia sisi kwa wakati huo. Naona kama nitapewa fursa nitamsaidia kwa uwezo ambao Mungu amenijalia. Niache hiyo. Ni nyota ambayo inapata maumivu ya kichwa, tumbo na miguu. Maumivu ya kali makali ya kichwa, maumivu ya gesi tumboni, maumivu ya miguu. Ni kitu ambacho kinamkuta sana kwa sababu yeye ni herufi S, yeye ni mpendwa na ni watu wanayependeka kiasi kwamba wanapata magonjwa kulingana na sumu zinazotokana na watu wanapowaona wao. Watu wanapowaona wao wanawaona katika hali ya mshtuko kulingana na uzuri wa Mungu alivyowaumba, hasa katika macho yao. Nipoze kwa kidogo.
Mungu amewaumba katika hali ya muonekano, katika uzuri, hasa katika macho na kope zao. Kwa hivyo wakionekana hasa na jinsia nyingine kama jinsia ya kike, wanawafurahia sana kuwaona. Wana yes, bwana huyu bonge la mwanaume huyu. Na hata wanaume wenzetu, yani sisi wanaume wenzao tukiwaona wao tunagundua kwamba kweli wameumbwa vizuri, wana muonekano. Ni kitu kinachofanya wao wapendwe sana. Kutokana na maumivu ya gesi tumboni, ndio maana nimesema wanapata ya upungufu wa nguvu za kiume wakiwa na umri mdogo. Ni wanaume ambao wana bahati kubwa ya kutengeneza maisha kama nilivyozungumza, wana bahati ya kuwa viongozi, wana bahati ya kuwa matajiri, wana bahati ya kuwa watu maarufu, wana bahati ya kuwa watu wanayevuma, wana bahati ya kuwa watu wenye kupenya kwenye sehemu ambayo huamini kama angeweza kupenya. Bahati hizi zinafanya sasa wapate maadui wengi wanaowafanya wawaharibu, kuwaharibia bahati zao wasifanikiwe, kulingana tu na uwezo mzuri Mungu aliyowapa. Kumbuka, wana uwezo mzuri wa kuongea, wana uwezo mzuri wa kuwa waandishi wa habari au watangazaji, wana uwezo mzuri wa kufanya chochote kikavuma, wana uwezo wa kufanya matangazo, lakini wana uwezo wa kufanya maziko, yani kuwa mashehe, mapadri, wachungaji, wazee wa kimila katika masuala ya maziko, na wakawa wanakubalika sana. Lakini wana uwezo wa kufanya mziki, kwa sababu ni mziki ni kitu chao. Sayari ya upepo na sayari ya udongo ndo sayari kubwa katika sanaa ya mziki. Lakini wana uwezo wa kufanya matangazo yakaenda yakavuma, kwa sababu wao wanavuma, ndio maana matangazo yao pia yatavuma. Mtu anaweza asilipende tangazo, lakini akampenda yeye, ndo akapenda tangazo. Wakisema jambo huwa linapita, linasikilizwa, linakubalika, linajadiliwa. Kumbuka, kinachojadiliwa kinavuma. Wana bahati na pesa, wana bahati na mali, wana bahati na uongozi, wana bahati ya kusikilizwa, wana bahati ya kuheshimiwa. Hawa wanaume waliopewa jina linaloanza na herufi S au G. Wana bahati katika michezo, ila kwenye mchezo wa mpira, hebu chunguza hapo, kuna kina Shomari Kapombe unaona, kina Selemani Matola unawajua, kina Gadiel Maiko unawajua. Matatizo ya miguu makubwa sana kwao. Miguu, miguu, miguu. Kwenye mpira miguu ndo kinachowaangusha, ila wakivuma huwa wanavuma hasa, na huwa ni wacha Mungu sana. Mungu amewajalia wakipenda dini zao wanazipenda kwa haki. Awe Mkristo awe Muislamu, akiipenda dini yake anaipenda kwa haki. Ni mtu ambaye akikaa kwenye nyumba yako, kama kuna ngekewa Mungu aliyoiweka kwa wanadamu, hawa ndio ngekewa. Ukijaliwa kumsaidia mwanaume mwenye jina linaloanza na herufi S, hata kama katoto kadogo, kumsaidia kwako ni neema, atakupush mambo yaende vizuri, hasa akiwa na umri mdogo kabla ya kufika miaka 28 au akiwa amevuka miaka 28 kwenda 33, amevuka yuko 36, 37 kwenda juu, itakusaidia sana kuwa na mambo mazuri. Isipokuwa jambo baya sana kama atakuwa na mwanamke adui. Wanawake adui ni kwamba sayari ya udongo na sayari ya maji.
Sayari ya udongo ni kama katika uanzishaji wake wa kimapenzi atakuwa na mwanamke ambaye amedumu naye, labda kuishi naye au la, lakini mwanamke huyu ataanza na herufi N, B, Z, F, R, J, V. Hiyo itakuwa ni sayari ya udongo moja kwa moja, na hasa huyo mwanamke jina lake likiwa limeanzia utotoni, na hiyo itakuwa ni sababu ya yeye kuharibikiwa au mambo yake yasiende vizuri kama anavyohitaji. Atapambana sana lakini haoni mafanikio. Kumbe ana mwanamke anatokana na sayari ya udongo ambao B, N, Z, F, R, J, V. Sayari ya maji kama vile D, P, H, T, L, X. Kama atakuwa na mwanamke anatokana na herufi hizi za maji D, P, H, T, L, X, kumbuka KH ni H, Mwanahamisi ni H. Huu ni utafiti. Basi hapo anaweza sione kile AliKK anachokizungumza. Mungu amjalie awe na wanawake wanaostahili kuwa nao yeye, ambao ni sayari ya moto. A, M, Y. M iliyokamilika kama Monila, Mariam, Maria na nyingine, sio mwa. EQ, japokuwa EQ zitamletea shida. Kumbuka kama wewe ndo unaniona leo sasa hivi hapa, hebu rejea, tafuta EQ wanawake, EQ wanaume, utasikia nilichokizungumza. Hiyo itamletea shida. IU, I kama vile Yvonne, Mwanaidi, U kama Umi. Tunaye waziri wetu mpendwa, waziri wa afya Ummy Mwalimu. Ndio nyota kama hiyo anayostahili yeye kuwa nayo, ili maisha yanyooke, ili mipango iende, matatizo yasiwepo, magonjwa yasiwepo. Zingatieni sana ninachokizungumza. Akiwa na nyota adui itakuwa mbaya sana. La, imefeli sana, amekosa, arudi kwenye sayari ya upepo kama yeye. Lakini katika sayari ya upepo kama yeye ni vizuri akapata G au S ambao watakuwa wanafanana kila kitu na yeye. Na hili ni somo maalum nitaliweka kulingana na maswali ambayo mnanipa. Lakini vizuri pia akapata K au W, ila mbaya hata kama itakuwa ni upepo wenzie, kama atapata C au O itakuwa bado ni tatizo. Kumbuka C O tatizo, kwa sababu ni upepo wenye vurugu vurugu, utamsumbua. Lakini kingine ni moja katika wanaume ambao hawastahili kuwa na mke mmoja na hawaogopi kuongeza wanawake. Hivyo kama wewe ni mwanaume unaanza na jina linaloanza na herufi S, jitahidi kuoa mke zaidi ya mmoja ili kujitengenezea mafanikio na heshima. Naomba nipoze tena koo. Nyota hii ni kubwa sana jamani. Kumbuka rais wetu wa Jamhuri ya Muungano anabeba hii nyota. Watu wapole, watulivu, wenye hasira za haraka, wenye kupoa haraka katika hasira zao, wenye muda wa kufikiria, wenye maamuzi pia ya haraka, wenye uchunguzi, wenye uelewa, wenye mafanikio, watulivu, wanaikubalika na kuwakubali watu wa karibu. Hawa S na G. Nilizungumza kwenye G, haya machache ambayo sikuzungumza naweka hapa hapa.
Bahati mbaya sana, ukifika miaka 54 au 74 ukapata magonjwa ya mapafu. 54 au 74 umepata ugonjwa wa mapafu, andikisha urithi. Andikisha urithi, watu wakulisi, kwa sababu hapo itakuwa ni mwisho wa uhai wako, itakuwa mwisho wa uhai wako. 54 au 74 umeenda hospitali, umethibitishwa kwamba wewe ni mgonjwa wa mapafu au umepata tatizo la damu ambalo linasababishwa wewe huo unasafisha damu yako, yaani damu yako izunguke kwenye mitambo huko ndio irudi kwenye mwili wako. Mbaya pia, mbaya, sio nzuri. Namna gani utajinusuru? Kusimama na mila na desturi ndio kitu kitakachokusaidia. Kufanya matambiko kitakusaidia sana. Unapopuuza hili, unazidi kuangamia. Utazidi kuangamia kwa sababu hili jambo unalipuuza. Lakini kama utasimama na mila na desturi, itakusaidia kupunguza hii shida na ukakaa vizuri na maisha ukayaona yanaenda vizuri. Mwenyezi Mungu awasaidie sana, awapunguzie hizi shida. Lakini hapa huu ni utafiti tunawaeleza ili mpate kujiondoa, kujikwamua katika hizi shida ili kuepukana na matatizo mbalimbali. Lakini haya ni mambo yapo, na kumbuka, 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 huu ni utafiti uliofanywa na RKK. Utafiti huu haulingani, hauko kwenye kitabu, labda subiri kitabu kitakachoandikwa na RKK. Lakini ukweli ni kwamba ni utafiti uliofanywa kwamba jina lako kwa kutamka na si kwa kuandika. Zingatieni kinachokizungumza ili kujinusuru katika mambo mengi mbalimbali. Mbaya zaidi, utakutana na adui. Adui yako anajulikana. Adui gani anajulikana? Adui ni mwanaume mwenzio ambaye atakuwa na rangi ya kahawia. Adui ambaye atakuwa na alama katika uso wake, ima iwe kovu au alama ya kuzaliwa nayo, ambaye atakuwa rafiki yako wa karibu sana. Huyu ni mtu mbaya, hata upendane naye vipi, ila huyo ni mtu mbaya atakaye kuangamiza, atakaye kuharibia. Kwa hiyo ukiwa naye swaiba wako Bennett, kila dili yako anajua. Ukimtazama katika uso wake, huu uso huu unaona katika mzunguko wa uso labda ana kovu la kuumia limedumu, au ana baka la kuzaliwa. Alafu huyo ndo yani mambo yako mengi, yani swaiba wako. Kumbuka huyo ndio adui yako, jiepushe naye. Anza kugundua kwamba huyu ndio adui. Ni wepesi wa kupenda herufi S na ni wepesi wa kuvunja mahusiano herufi S, au kuvunja ndoa. Yako mengi sana katika herufi hii. Ni herufi mimi huwa naisema namba 1 katika kuwa na mambo mazuri. Namba 2 ni J na V. GS namba 7 katika nyota 12, G ya 7 katika nyota 12 katika alfabeti, na S ni ya 19 katika alfabeti, na J ni ya 10 katika alfabeti, na V ni ya 20. No, hapana. J ni kama 24 hivi. S T 21. No.
ST 22. V ni ya 22. Manake S T, T ni 20, ukitoka T kuna kwenda W ambayo 21. Hapana, hapana. Sio W, so nitakumbuka jamani. Samahani kidogo, kichwa kinachoka. Lakini V sio ya 20 ila ni kati ya 20, kati ya 24 hivi. Kama 24 V. Ambayo inabebwa na namba 10 ambayo ni J. S ni ya 19 ambayo inakuwa ni 7 kwa sababu inabebwa na G ambayo ni ya 7. Sayari ya mizani, nyota ya mizani, sayari ya upepo, nyota namba 7. Huu ni utafiti, zingatieni sana sana sana. Nyota hii ni kubwa sana. Yako mengi kuzungumza katika mazuri katika nyota hii, hatuwezi kuyamaliza, lakini tunajaribu kuongea yale kwa uchache, na ili kumfahamu Ali KK anazungumza nini, usiishie kumwangalia Ali KK amesemaje. Sikiliza, ukimaliza rudia ili uchukue vitu muhimu. Ukimaliza anza kuzungusha akili yako kwa watu unaowajua, wawe maarufu wasiwe maarufu, watu wa mtaani kwako, ndugu zako, jamaa zako, ili upate ukweli kwamba mimi hapa, mimi Mkolelo au Babu Ali KK nazungumza nini, uwe na majibu mazuri. Kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Endelea kusubscribe katika channel yetu ya Ali KK TV kwenye YouTube, na endelea kunifollow kwenye Instagram kama Ali KK 2021. Asante sana Soudybrown. Na pia endelea kunicheki kwenye mitandao mingine mingi ya kijamii, na endelea kunicheki kwenye WhatsApp kwenye 0765 55 90 42. Shukrani zako sana sana sana, shukrani zako kubwa sana ndugu yangu Soudybrown. Sitoacha kukushukuru hata siku moja, iwe usiku au mchana, niamke nimelala. Na leo tumezungumzia herufi S wanaume. Nimeamua kuweka sana shukrani zangu za dhati kabisa katika moyo wangu, kwa sababu wewe ni mtu wa kipekee uliyenijali, ulionisaidia katika moyo. Sina hata uwezo wa kukulipa, ni mtu siwezi hata kukusemea mengi, lakini nikwambie shukrani sana sana. Hata nikifa leo, shukrani zangu sitaacha kusema kama Mwenyezi Mungu atanipa uwezo wa kusema huko ninakokwenda. Soudybrown, e bwana, Babu Sudi, we ni mtu mmoja bora sana sana sana. Herufi S ni herufi yako, na mimi inabidi nitoe shukrani zangu hapa kwako. Hii ni awamu ya 6, siko na wewe hapa niliko, lakini wewe ndio ulinifikisha hapa. Sikujua mambo ya mtandao, lakini mimi niseme Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, na kuomba mimi Ali usiku na mchana, na kuomba katika kila imani, iwe ya Kikristo, iwe ya Kiislamu, iwe ya mila na desturi, yani mizimu, mababu na mabibi, namuomba sana, nawaombeni sana ndugu yangu huyu Soudybrown, kwa kila analolikusudia, kwa kila analoliomba, kwa kila lilokuwa zito kwake likawe jepesi, na kwa kila lilokuwa lina shida likafunguke, na kwa kila linalomsumbua likaondoke, na kwa kila zito likawe jepesi. Mwenyezi Mungu nakuomba sana, huyu ni mtu mwema sana kwenye maisha yangu, na huenda si mimi peke yangu, kuna wengi aliowasaidia yeye wakawa kama alivyokuwa Ali KK. Leo hii nazungumzia herufi S kwa upana kwenye awamu ya 6, lakini Sudi au Babu Sudi ye ni mtu pendwa, Aliyefanya haya yakawa, Soudybrown Victor. Mwenyezi Mungu akujalie sana sana sana. Mungu utusaidie, utusamee pale tulipokosea, utuhurumie waja wako, utuondolee shida zetu, utuondolee kila lilokuwa baya. Lakini huyu ni ndugu yangu ninayempenda, sitoacha kumwombea katika uhai wangu. Mungu unisaidie.